Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara jana pamoja na leo, ambapo Stand United hapo jana iliweza kutoka sare ya magoli 2-2 na Singida United, Azam FC kutoka suluhu na KMC FC, Alliance FC ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Mwadui FC, African Lyon ikiambulia kipigo cha magoli 3-2 dhidi ya Mbao FC na Ruvu Shooting ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Lipuli FC, wakati Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club zote zikipata kipigo cha magoli 1-0, 1-0. Simba ikitandikwa na Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru na Biashara United ikitandika Yanga katika uwanja wake wa nyumbani wa Karume huko mkoani Mara katika mji wa Musoma. Msimamo wa ligi kuu sasa unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club inaendelea kusimama kileleni ikiwa na michezo 32 ikiwa imejikusanyia pointi 81. Dar es Salaam Young Africans inashika nafasi ya pili ikiwa na michezo 35 na kujikusanyia pointi zake 80. Nafasi ya tatu hapo Azam FC wakiwa na michezo 35 wakiwa wamejikusanyia pointi 68. Nafasi ya nne wapo Mtibwa Sugar ambao wamecheza michezo 34 na kujikusanyia pointi 49. Nafasi ya tano wapo Lipuli FC wakiwa na michezo 35 na kujikusanyia pointi 48. Nafasi ya sita wapo KMC FC wakiwa na michezo 35 na kujikusanyia pointi 46. Nafasi ya saba wapo Singida United wakiwa na michezo 35 na kujikusanyia pointi 44. Sawa na Ndanda FC ambao wanashika nafasi ya 8 wenye michezo 34 na kujikusanyia pointi 44, ambapo tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya tisa wapo Tanzania Prisons ambapo wameshacheza michezo 35 na kujikusanyia pointi 43, sawa na Kagera Sugar wanaoshika nafasi ya 10 ambao sasa wamefikisha 43, ila tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa wakiwa na michezo yao 35. Nafasi ya 11 wapo Mbao FC wakiwa na michezo 35 ya kucheza na pointi zao 43. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inayotofautisha hao watatu, Prisons, Kagera Sugar pamoja na Mbao FC. Nafasi ya 12 wapo Ruvu Shooting wenye michezo 35 na kujikusanyia pointi 42. Nafasi ya 13 wapo Alliance FC wenye michezo 35 na kujikusanyia pointi 41. Sawa na Stand United ambayo inashika nafasi ya 14 yenye michezo 35 na kujikusanyia pointi 41. Nafasi ya 15 nao wapo Coastal Union wakiwa na michezo 34 wakiwa na pointi 41. Timu zote hizi zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa tu, ambao hawa ni Alliance, Stand pamoja na Coastal Union wote wakiwa na pointi 41. Nafasi ya 16 wapo Mbeya City wenye michezo 33 wakiwa na pointi 40, sawa na Biashara United wanaoshika nafasi ya 17 wakiwa wamecheza michezo 34 na kujikusanyia pointi 40, sawa na JKT Tanzania inayoshika nafasi ya 18 ikiwa na michezo 35 na kujikusanyia pointi 40. Timu zote hizi zina pointi 40, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowatofautisha. Nafasi ya 19 wapo Mwadui FC nao wakichungulia shimo la kushuka daraja wakiwa na michezo 35 na kujikusanyia pointi 37, wakati African Lyon yenyewe ikiwa imejihakikishia kushuka daraja inashika nafasi ya 20 ikiwa imecheza michezo 34 na kujikusanyia pointi 22 tu. Basi huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi kufikia raundi hii ya 35, na ule msimamo wa wafungaji bora unasimama kama ulivyokuwa pale awali, akisimama Meddie Kagere na magoli yake 20. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.